Ndio. Afu Alex, usiende mbali.
Ah.
Wewe wakati mwaka hujapinduka huu ulituwakilisha wote kwenye vikao vya kuweza kutoa nini unakitegemea kwa ajili ya mwaka huu wa Sports Extra, si ndio?
Mm.
Kuna mtu alikwambia kwamba tuambie exactly Coutinho atasema nini hewani?
Ah. Bana, leo ni mwaka mmoja tangu uongozi wa Yanga uingie madarakani chini ya mwenyekiti wake Dr. Mshindo Msolla pamoja na kamati ya utendaji. Yapo mengi ambayo yamefanyika katika kipindi hiki, miongoni mwa hayo ni pamoja na kuingia mkataba na wadhamini wawili ambao ni kampuni ya GSM na Taifa Gas zilizosaini mikataba ya kuidhamini klabu hiyo ya Yanga. Vile vile siku ya wananchi iliyopewa jina la Kubwa Kuliko, miongoni mwa mambo makubwa yaliyofanywa na uongozi wa Yanga ni harambee kubwa iliyokusanya mamilioni ya fedha kwa ajili ya kusaidia masuala ya kiuchumi ya klabu hiyo. Lakini pia tumeshuhudia usajili wa wachezaji wengi wa kigeni na kisha kuachwa, mabadiliko ya mwalimu kutoka Mwinyi Zahera, Boniface Pawasa, Boniface Mkwasa pamoja na sasa Luc Eymael. Pia Yanga katika kipindi cha mwaka mmoja haijafanya mkutano mkuu, huku tukishuhudia wajumbe watano wa kamati ya utendaji wakijiuzulu baada ya kuonekana kuibuka mgogoro baina ya ndani ya uongozi huo. Wakati uongozi huo unaingia madarakani, kamati ya hamasa iliyoundwa na waziri Mzee Mkuchika ilikuwa mstari wa mbele kuhakikisha mambo yanaenda, lakini tumezungumza na Anthony Mavunde, mmoja wa watu waliokuwa kwenye kamati hii, aliyekuwa mwenyekiti wa kamati hiyo, kama ambavyo yeye anaona katika kipindi huu cha mwaka mmoja nini ambacho hadi sasa Yanga imekifanya.
Kwanza kabisa naomba ieleweke vizuri kabisa, kamati yetu ilikuta Yanga katika mazingira ambayo ndio maana kamati hii iliundwa. Ilikuwa ni kamati ya hamasa ambayo ndani yake ilikuwa ni kuchochea ari ya wanachama kurudi kuipenda klabu yao, lakini pia kwa wakati ambao Yanga ilikuwepo ilikuwa ni lazima tupate namna kuweza kuiwezesha kuweza kufikia malengo yake, na malengo makubwa ilikuwa ni katika namna ya kuifanya Yanga iweze kuwa na kikosi chenye ushindani, fedha, wachezaji ambao watasaidia Yanga kuijengea heshima kama ambavyo imekuwa miaka ya awali. Kwa hiyo ilikuwa ni kamati ya hamasa purely, hatukuwa na jambo lingine lolote la ziada. Lakini baada ya kufanya kazi yetu, bahati nzuri sana tulipata ushirikiano mkubwa sana kutoka katika uongozi wa Dr. Mshindo Msolla pamoja na kamati nzima ya utendaji, na tulishirikiana nao katika hatua za awali katika jambo lile kubwa la Kubwa Kuliko pamoja na wiki ya mwananchi ambayo yalikuwa ni sehemu ya mipango ya kamati kwenye kuhakikisha kwamba tunarudisha hamasa. Kwa hiyo tulibuni vitu vya namna hiyo ambavyo vimesaidia kwa kiwango kikubwa sana kuifanya Yanga hapa ilipo siku ya leo. Lakini kubwa kuliko yote, nataka tu niseme kwamba binafsi nimefarijika na kwa kweli sijaona doa lolote katika uongozi wa Yanga hivi sasa, kwa sababu wamefanya kazi yao kwa weledi mkubwa kutokana na mazingira yaliyopo. Changamoto zipo, lakini vile vile changamoto hizi tumeambiwa sisi wanadamu, na ndio maana tupo kwa ajili ya kukabiliana nazo. Kwa katika mwaka huu mmoja wa uongozi, kwa kweli wamejitahidi sana kuyaishi yale ambayo sisi kwenye kamati tulikuwa tumewapendekeza. Jambo kubwa ambalo ndio msingi wa haya yote yanayotokea hivi sasa ni jambo ambalo tulipendekeza la mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Yanga, ambapo leo nina furaha kubwa sana kama mwenyekiti wa kamati ya hamasa ambaye tulikuja na mipango hii kuona kwamba uongozi wa klabu ya Yanga, kamati ya utendaji wamelifanya jambo hili kwa kiwango kikubwa sana, wamekwenda extra miles kutoka sisi ambako tulikuwa tumeishia, na naamini kabisa ndani ya muda mfupi taratibu zikikamilika, klabu ya Yanga itakwenda kuandika historia katika klabu nyingi sana Afrika Mashariki na Kati kwa utaratibu ambao wameuweka wa mabadiliko ambao unasimamiwa na Dr. Mshindo Msolla pamoja na kamati nzima ambayo ilipewa jukumu la kufanya kazi hii. Na niseme tu kwamba kwa hivi sasa nafurahi pia kuona wajumbe asilimia kubwa waliokuwa wajumbe wa kamati ya hamasa wamepata fursa pia ya uongozi katika uongozi wa sasa. Kwa hiyo yale maono yetu, mawazo yetu hayajapotea, yanaendelea kuwemo, na uongozi kwa kweli wametupa ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu hakuna sehemu ambako hatukukubaliana, tumekubaliana maeneo mengi sana, na leo najisikia faraja baada ya mwaka mmoja kuona kwamba ile kazi ambayo tuliifanya na chini ya uongozi wa Dr. Msolla wameibeba vizuri, wanafanya kazi yao vizuri, na tunaamini kabisa mwisho wa siku mabadiliko haya yatakwenda kuweka historia kwenye klabu ya Yanga katika namna ya uendeshaji. Na lengo kubwa hasa kabisa hapa ambalo ningependa watu wengi sana walielewe ni sisi tulipendekeza kwamba tutafute namna, pamoja na kwamba tutapata mwekezaji, lakini wanachama pia lazima na wenyewe wajengewe utamaduni wa kuweza kuisaidia na kuichangia klabu yao. Ndio maana mwanzoni wakati watu wanasema kwamba tunatembeza bakuli, mimi sikuona kama ni shida sana, kwa sababu shida yetu kama kamati kwanza ilikuwa ni kubadilisha mtizamo wa wanayanga ambao tulifanikiwa sana kwa kweli. Wanayanga waliichangia timu yao kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hapo tulipiga hatua katika kubadilisha fikra na mitizamo yao. Kwa hiyo hata likija swala hili la baadaye katika mfumo wa uendeshaji, hamui na kazi kubwa sana, kwa sababu wameshapitia huko wakati ule sisi tukiwaomba wachangie klabu. Kwa hiyo tumeshawaendeleza na huo utamaduni, na naamini kabisa kwamba utaratibu mpya ukiweka hautakuwa mgeni kwa wanayanga, na wanayanga watashiriki kwa dhati kabisa katika kuhakikisha kwamba wanaichangia klabu yao iweze kufikia mafanikio na malengo ambayo tumejiwekea.
Naam, huyo ni Anthony Mavunde ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya klabu ya Yanga akielezea hapo kuhusiana na namna alivyofurahishwa na mwenendo na mikakati mbalimbali ambayo wao walikuwa kama wameirithisha kwa uongozi uliokuwa unaingia madarakani. Lakini pia tumezungumza na aliyekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ambaye yeye alijiuzulu, Shija Richard, naye ametoa maoni yake katika kipindi hiki cha mwaka mmoja.
Mimi naona uongozi uko vizuri. Uongozi uko vizuri kwa sababu uongozi umejikita kwenye kutengeneza mifumo itakayofanya klabu iweze kwenda vizuri. Unajua Yanga ni taasisi kubwa, inatakiwa iongozwe sio kwa hisia za watu, iongozwe kwa mifumo imara. Sasa katika kipindi cha mwaka mmoja, pamoja na changamoto ambazo zimejitokeza hapo katikati, lakini naona focus kubwa ya uongozi kwa sasa ni kuweza kuimarisha mifumo, na ndio maana unaona kuna uongozi unaingia mikataba na wale watu wa La Liga, kama mnakumbuka vizuri, waliwahi kutangaza kuhusiana na mfumo mzuri utakaoiwezesha Yanga iende kwenye transformation. Na wakati tuko madarakani, na mimi nikiwa mmoja wapo, hicho ndio kilikuwa kipaumbele chetu, kwamba tuhakikishe kwamba tunafanya transformation, Yanga iingie kwenye mfumo ulio bora zaidi. Of course sio kwa kukopi kwa wenzetu, lakini kwa kuangalia, kwa kuwahusisha watu duniani ambao wameshafanya vizuri kwenye haya maeneo. Mwisho wa siku klabu iende kutokana na kuwa na mfumo ulio bora badala ya kuendeshwa kwa hisia za baadhi ya watu. Tunataka mamlaka kubwa iwe ni mfumo na sio mtu mmoja mmoja. Ifike mahala hata ukiweka jiwe liwe na uwezo wa kuiongoza Yanga kwa sababu ya mfumo imara ambao uko pale. Mimi nilikuwa kiongozi, lakini hata mara baada ya kutoka ninajua nawajibika kutunza siri za klabu, kwa sababu bado Yanga ni klabu yangu ninayoipenda na ninayoitakia mafanikio. Kwa hiyo kuna mipango mingi sana ambayo ipo kwenye ile kamati ya mabadiliko ambayo ninadhani kwamba ikiingia kwenye utekelezaji itakuwa na manufaa makubwa. Wale watu wa La Liga wanakuja kusaidia kutoa ushauri wa kitaalamu kuhusiana na wenye lengo la kuboresha yale ambayo tayari tumeshaanza kuyafanya. Lakini mwisho wa siku ninafahamu tutakuja kuwa na mwekezaji mzuri ambaye ataweza kuiendesha Yanga kimfumo. Ninaamini kwamba tunaenda kwenye uelekeo mzuri kwa sababu Dr. Msolla mojawapo vipaumbele vyake ni hivyo, ni kuweza kutengeneza mfumo ambao uko imara utakaoiwezesha Yanga kuwa stable katika nyanja zote, kimapato, lakini pia kitaalamu kwa maana ya benchi la ufundi, lakini pia kwa ubora wa timu yenyewe kwa maana ya wachezaji.
Huyo ni Shija Richard aliyekuwa mmoja wa wajumbe wa kamati ya utendaji ambaye hapa katikati baada ya migongano ya hapa na pale alitangaza kuachia ngazi. Lakini tukitoka kwenye level hiyo ya uongozi, naye mwanachama mkongwe maarufu kwa jina la Jitu, yeye naye ana mtazamo gani kwa mwaka mmoja wa uongozi huu wa Dr. Mshindo Msolla na kamati yake ya utendaji?
Mimi nafikiria kwa muono wangu ni kwamba yale matakwa ambayo walikuwa wakitueleza au maoni au ndani ya kampeni wakati wanagombea kuingia madarakani, sera zao zilikuwa ni kwamba kwanza kuhakikisha Yanga inaenda kwenye mabadiliko, lakini ukiangalia hali halisi ni kwamba hilo halijakamilika, na halikukamilika sio kwa uwezo wao au kwa matakwa yao kulingana na hali halisi hii ya haya maradhi ya COVID-19. Kwa maana hiyo, hilo kwanza mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu sio jukumu lao. Lakini pili, ukirudi Yanga kama Yanga, ndani ya uongozi wao au ndani ya uongozi Bwana Mbete Mshindo Msolla ni kwamba kuna yale ambayo yamefanyika waliokuwa wakiyaona kwamba haya yanafaa na kuna yale ambayo bado hayajafanyika, kwa sababu ukiangalia leo hii Yanga ni timu ya kwanza ambayo imesajili wachezaji 10, alafu mwisho wa siku ndani ya uongozi huo wachezaji hao waliokuwa wakiperform ni wachezaji 5. Sasa hiyo ni moja ya hasara ambayo klabu ya Yanga imepata. Lakini pili, chini ya uongozi wa huyo Bwana Mshindo Msolla ni kwamba katika sera yake ya kwanza yeye alituahidi kwamba mimi ndani ya mwaka mmoja naingia kwenye mabadiliko, vinginevyo basi ninaachia. Sasa leo amepata sapota kutoka kwenye chapa GSM kwamba wanamuunga mkono Yanga kwenda kwenye mabadiliko, na mabadiliko hayo Injinia Hersi ambaye ndo anasimamia kuhakikisha kwamba Yanga tunaenda kwenye mabadiliko. Naamini kwamba tumpe nafasi kulingana na hali halisi ya kitaifa au kimataifa ilivyo, kulingana na ili janga la ugonjwa wa corona. Basi nafikiri malengo yatatimia, kwa sababu hatuwezi kumlaumu hapa sasa hivi kulingana na hali tuliyokuwa nayo. Basi naamini mimi kwa uwezo, kwa upeo wangu, hebu tumpe nafasi kwanza, tuangalie kwamba yale malengo tunayoyataka au tunayoyakusudia wanayanga yatakamilika.
Lakini pia tumeona hajafungwa na Simba katika kipindi chake cha mwaka mmoja.
Unajua Yanga kumfunga Simba, mimi kwangu siliwekei sana advertise, kwa sababu mimi Simba nishamfunga nyumbani na ugenini kabla uongozi wa Mbete Mshindo Msolla. Umenielewa? Nishamfunga sana. Yaani hata ukiichukulia ile historia ya takwimu Simba na Yanga nani alofungwa sana, waulize wenzetu wasomi, mtaona tu kwenye takwimu kwamba Yanga kamfunga sana Simba. Sasa mimi swala la kumfunga Simba mi kwangu nalichukulia kama football tu, wala silichukulii kama labda ni lazima ukiingia madarakani lazima umfunge Simba au lazima umfunge Yanga. Mimi hiyo kwangu siichukulii kama mada. Mimi nazochukulia mada ya msingi ambayo alituletea Bwana Mshindo Msolla kwenye kampeni yake kwamba ndani ya mwaka mmoja Yanga inaingia kwenye mfumo wa mabadiliko.